Mimi kwa jina naitwa Enoki Mgude Ruhande. Nilikuwa nataka kuzungumzia mambo manne ambayo siyapendi na jambo moja ambalo mimi huwa nalipenda. Jambo la kwanza nilikuwa nataka kuzungumzia ajira. Upande huu wa ajira nilikuwa nataka kuzungumzia upande wa madada wa ndani na magadeni, yani wale madada wale wa makaka wa kazi wanaofanya kazi kwenye majumba. Ukweli mimi sipendezwi na jinsi mabosi wanavyowafanyia hawa wafanyakazi. Wakati mwingine unakuta mtu anatoka mkoani anakuja hapa Dar es Salaam, anajua atakuja kupata maisha mazuri, lakini akifika hapa anakutana na mambo tofauti kabisa. Umeona? Kwa hiyo unakuta mle ndani watu wananyanyasika. Kwa mfano kama madada, unakuta mabosi wao wa kiume wanawataka kimapenzi. Umeona? Na hawa wa kiume vile vile unakuta wanatakiwa kimapenzi na mabosi wao wa kike. Kwa hiyo hili swala mimi kwa upande wangu naona sio zuri. Umeona? Na kingine unakuta mmeelewana labda mshahara kiasi fulani, lakini unakuta unapewa tofauti kwa sababu anajua alikutoa mbali na huna cha kufanya na sheria huzijui za nchi na jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo unajikuta unanyanyasika. Umeona? Kwa hiyo hili swala mimi kwa upande wangu mimi sipendezwi nalo kwa kweli. Umeona? Jambo la pili nilikuwa nataka kuzungumzia wizi. Wizi kwa kweli katika maisha yangu ni kitu ambacho mimi huwa nakichukia sana. Umeona? Kwa sababu wizi huwa unarudisha maendeleo ya mtu nyuma. Mtu anatafuta kwa jasho lake, lakini unakuta mtu anakuja anachukua mali zako bila kuvuja jasho. Kwa hiyo unajikuta unarudi nyuma kimaendeleo. Umeona? Kwa hiyo yani hilo swala mimi huwa linanichukiza sana. Umeona? Yaani hilo swala mimi huwa linanichukiza, yani silipendi kiufupi. Umeona? Na jambo lingine ambalo silipendi katika maisha yangu, umeona, ni hawa madereva wa pikipiki, boda boda. Boda boda sio kwamba siwapendi, nawapenda, lakini kuna mambo fulani wanayafanya ambayo mimi huwa sipendezwi nayo kwa kweli. Umeona? Unaweza ukawa yani wanavyoendesha pikipiki zao, yani utazani yani hawana masikio au hawaoni. Umeona? Unaona mtu anakuletea tu pikipiki, yani hajali uhai wa yule mtu ambaye anatembea kwa miguu. Umeona? Yani yeye sehemu yoyote tu anaingia, yani utazani kama hawajasoma sheria za barabarani. Hilo swala mimi huwa nikiliona barabarani huwa lina na kwa silipendi kwa kweli. Umeona? Umakini unakosekana. Kwa hiyo hilo swala mimi linanikwaza na silipendi kiufupi. Jambo langu la nne nilikuwa nataka kuzungumzia mavazi. Umeona? Kiukweli mavazi limekuwa ni swala ambalo watu wanalichukulia kawaida tu, lakini mavazi huwa kuna mavazi ambayo yana athari, ila watu wanakuwa hawajui kama yana athari, yani wanachukulia kawaida. Lakini kiupande wangu mimi kama mwanamume ambaye najielewa na naelewa maana ya mavazi, umeona, unakuta mfano kama madada zetu hawa, unakuta amevaa nguo ni fupi, umeona, nguo imemchora, yani kila kitu, yani unajikuta yani haiko sawa yani. Kwa hiyo kwa mwanamume akimtazama hivi anajikuta hata kama hajampenda anajikuta anavutiwa naye tu. Mwisho wa siku inasababisha mporomoko wa maadili. Kwa hiyo unajikuta yani inakuwa haipendezi. Na hili swala sio kwa madada tu, hata kwa makaka vile vile. Kuna makaka unakuta wanavaa nguo ambazo hazistahili kuvaliwa. Kwa mfano unakuta mtu anavaa nguo ambayo alitakiwa avae dada, yeye ndo anavaa. Umeona? Tight ya kike unakuta amevaa mwanamume. Yaani hilo swala mimi kwa kweli kwa upande wangu mimi sipendezwi nalo.
Japo wengine wanaona ni kawaida tu kimjini mjini, lakini kwa upande wangu mimi naona sio sawa. Na jambo ambalo mimi huwa katika maisha yangu mimi huwa nalipenda zaidi na zaidi, yani ambalo nalipenda, mimi huwa napenda ushirikiano katika maisha. Kwa nini nimesema ushirikiano? Unajua maisha ukiwa peke yako, hata kama unafanya kazi unafanya nini, bila kushirikiana na wenzako sio rahisi kufanikiwa, kwa sababu wewe unafanya hivi unakosa sapoti kutoka kwa wenzako, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi ningependa watu kama tunafanya kazi tushirikiane, tupeane mawazo, umeona, ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama mfano umekwama sehemu fulani, basi mwenzako aweze kukuelekeza, bwana, hapa ulitakiwa ufanye hivi ili tuweze kuendesha gurudumu la maisha, ili mambo yaweze kwenda sawa. Kwa upande wangu mimi ni hayo, nashukuru sana.